Novemba 2023, tunaendelea kwenye sehemu ya pili ya mkulima kutoka kijiji cha Ujindile, ambapo awali aliweza kuteleza namna gani ambavyo unaweza kuhudumia shamba lenye miti ambayo imezeeka. Na leo hii anakuja kutueleza kwenye shamba lake ambalo anasema kwamba yeye anavuna milioni 30 kwa mwaka kwenye miche 120 peke yake. Basi ni kitu gani ambacho anakifanya kwenye shamba hili au analihudumia vipi hili shamba mpaka mkulima huyu mkubwa anaweza kupata milioni 30 kwenye miche 120 peke yake? Karibu tuendelee kumtizama, ikiwa ni sehemu ya pili ya mwendelezo wa simulizi ya mkulima huyu.
Ndugu wakulima na wasio wakulima, lakini somo hili linalenga zaidi kwa wanachama wa NSHDA ambao wapo katika grupu la Dhahabu ya Kijani. Hapa tumetembelea sehemu ya pili ya shamba ya ndugu Lugome. Hili ni shamba lake ambalo lina miche 120 na shamba hili huo anavuna, anapata kila mwaka milioni 30. Lakini amepataje milioni 30? Yeye atawaeleza zaidi. Ametumia mbinu gani, tekniki gani mpaka kuweza kuingiza hiyo fedha. Lengo kubwa ni sisi wakulima tuweze kuendelea kujifunza kutoka kwa mwenzetu ili na sisi tukaende kuendeleza hii elimu kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo namkaribisha Mzee Lugome, basi atatoa maelezo zaidi. Asante.
Hapo hapo.
Asante. Nafikiri kwa majina naitwa Romanus Jacob Lugome. Mimi ni mkulima wa kilimo hiki cha parachichi. Kilimo hiki cha parachichi nimeanza muda mrefu, kama nilivyosema mara ya kwanza, nimeanza mwaka 2003. Na hili shamba nilipo sasa hivi hapa limepandwa 2004. Hili shamba lina miche 120. Ni shamba la kwanza. Huwa tunaliita ni shamba mama kwa sababu wakulima wengi, vikundi vingi vimefika kwenye shamba hili kuja kujifunza. Sana sana, na wengine wamechukua vikonyo kama unavyoliona toka mwaka huo mpaka leo bado linafanya vizuri sana, na ndio shamba nililolitegemea kwa muda mwingi sana. Katika hiyo miche 120 ninapofunga mavuno kabisa mwishoni huwa lina uwezo wa kunipa milioni 30. Ni shamba ambalo hata mimi nalitunza sana. Shamba hili ni tofauti na mashamba mengine. Shamba hili hutoa huduma ya kuweka samadi shamba lote. Huwa siachi sehemu. Nikishaanza kumimina samadi na mimina shamba lote. Na shamba lilikuwa lipo vibaya, lakini sasa limekaa vizuri, lina uwezo wa kutoa mapato mengi kutokana na uwekaji wa samadi. Samadi ndio kila kitu kwa parachichi. Parachichi ukiipelekea samadi itakushukuru. Kwanza na yenyewe inafurahi sana, na wewe mwenyewe utafurahi sana, kwa sababu mnakuwa mmejenga urafiki ulio mzuri zaidi, kwa sababu mahitaji yote ambayo parachichi anaitaka ndio anaipata. Na shamba hili tukishaweka samadi, na sasa hivi nimeshalitifua, huwa haturuhusu mtu ikishanyesha mvua kukanyaga. Ukikanyaga unaharibu mizizi. Kuna mizizi huwa inatoka kutafuta chakula kile ulichokiweka kwa njia ya samadi inakuwa nje nje. Kwa hiyo unapoikanyaga unaivunja. Unapoivunja matunda yanatetereka. Kwa hiyo huwa haturuhusu mtu kuingia. Hata wewe mwenyewe mkulima huruhusiwi kuingia ikishanyesha mvua mpaka inapokuwa mwezi wa pili na watatu, kiasi ambacho unaona tayari matunda yanafikia kuvuna, ndipo unaingia. Lakini kwa muda huu mwingine huruhusiwi kuingia. Na huwa tunayakinga matunda mwanzoni kabisa. Tunaanza kukinga mwezi wa 9 tunapiga kopa, na mwezi wa 11 tunapiga kopa, na mwezi wa 12 tunapiga kopa, na wa kwanza pia tunapiga kopa. Kuyakinga matunda yako yasishambuliwe na fungus, pia na wadudu wale wanaotoboa. Shamba hili kikawaida ni wanaleta gari zile tani 3 zinakuwaga 14. Gari za tani 3 14 ambazo kila gari moja inanigharimu 370,000. Kwa hiyo tunapiga 370,000 mara kenda 10. Sisi wakati wa kupanda moja, kama ulichimba shimo lako la futi 4 kwa futi 4, mwaka wa kwanza lazima hakikisha unapeleka, sisi tumezoea kusema lita 10. Mwaka wa pili unapeleka. Wito kwa sisi wakulima, parachichi ili ikuletee faida, ufurahie kwamba uilima mwenyewe, usivune mapema. Usivune parachichi wakati bado inaendelea kukua.
Unapunguza mapato yako kwa sababu unavuna parachichi ikiwa bado changa, haijakomaa. Ilikuwa hii ikupe kilo 20, unawahi kuvuna utapata kilo 15. Kilo 5 nzima unakuwa umezipoteza kwa ajili ya kuwahi kuvuna mapema.